Sasa cha pili, wote mliopata tuzo jamani, hongereni sana. Niwahakikishie kwamba zilikuwa tuzo ambazo ni transparent kabisa. Hakuna aliyependelewa na kila kitu kilikuwa wazi. Na ndio maana wengine umeona walisema tuko napigiwa kura Moshi, Arusha, zile zote zile ndio zimekupa tuzo, lakini wote mlioshiriki ni washindi. Lazima awe mmoja katika kila tuzo, lakini pia muendelee kushiriki na najua kabisa siku yako itafika. Kuna yule mama wa EWURA, sijui kama bado yupo. Ameshaondoka. Kuna mchongo aliongea, mimi nimeuelewa sana. Na ni mchongo ambao nadhani aliongea kidogo kuhusu nishati safi. Sasa mwanamke mwamba, labda niwaambie hilo ndio eneo sasa la kufanyia kazi. Nishati safi sasa hivi kama mnafuatilia, rais wetu ndio Champions Africa. Walikuja marais zaidi ya 21 sijui 25 Tanzania, Dar es Salaam pale kwenye mkutano mkuu wa nishati safi. Kuna fursa nyingi sana katika hiyo eneo, na labda yule ambaye atampa salamu yule mama amwambie kuanzia kesho Jumatatu achague siku yoyote aje CFM hata wiki nzima akatoe elimu ya nishati safi. Tunampa wiki, wiki mbili, tunachotaka sisi elimu ifike. Na ni eneo ambalo najua kabisa kina mama wa Dodoma, kina mama wa Arusha, ni eneo ambalo utafanya biashara kubwa sana. Na niseme tu hii mwanamke mwamba ameshaipitisha, si ndio iendelee? Sasa kaeni vizuri, kaeni mkao wa kula, inakuja. Hao vijana ni hatari sana. Wanaona mpaka 2040 wameniambia. Wana mipango mingi sana. Kwa hiyo tutaendelea kuenjoy na wale ambao hawajapata leo wajue nafasi bado zipo. Mlioshinda wale hongera sana na endeleeni kufanya kazi kwa bidii. Basi baada ya hapo naomba nimkaribishe mgeni rasmi, kwa sababu nilisema akishaongea maanake mimi siwezi kuendelea tena. Karibu sana Mheshimiwa